Wapendwa popote mulipo ulimwenguni nzima, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristu akiwa mwamba na mkombozi wetu. Kichwa ya neno inasema, je, Mungu anaangalia roho? Narudia tena, je, Mungu anaangalia roho tu ama Mungu anaangalia roho na mwili? Kwa watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wao. Kwa sisi watu tunaojua kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida, na kwa safari ya kwenda mbinguni tutaendaje mbinguni na Mungu tu anaangalia roho? Je, ni kweli kabisa Mungu anaangalia roho? Kwa kuwa watu wengi wanaojua kwamba tu Mungu huyu Mungu anaangalia roho, Mungu angalie mwili. Fanya mambo yako yote unayopenda kuyafanya mwilini, ile Mungu aiangalie ile, bora roho yako tu iwe safi mbele ya Mungu na utamwona Mungu. Lakini muda huu na saa kama hii tena nakuja kuambia kwamba Mungu aangalie roho tu. Mungu anaangalia roho na mwili. Mungu anaangalia roho na mwili, kwa kuwa amesema atakayeharibu mwili wake naye Mungu atamharibu. Sasa akishasema atakayeharibu mwili wake naye atamharibu, inamaanisha ulinde sana roho yako na mwili yako. Yaani roho yako imshuhudie Mungu na hata muonekano wako wa nje, mwili wako nao umshuhudie Mungu. Kwa kuwa ukisema tu Mungu anaangalia roho, fanya chochote unavyotaka kufanya mambo ya mwili, wewe mwili kupelekesha kisa unavyotaka kupelekesha wewe, Mungu wetu tu anaangalia roho. Najua pale uko mbali sana na mapenzi ya Mungu, uko mbali sana na mapenzi ya Mungu. Naomba kweli, kama una hiyo imani ya kuwa Mungu anaangalia roho, badili imani ile, bado bado mapema, bado Mungu anapatikana, bado muda ungaliki, bado ungaliki hai. Badili muonekano ule, badili imani hiyo ya kusema eti Mungu anaangalia roho, Mungu aangalie mambo ya mwili, Mungu aangalie mwili. Hapana, anaangalia roho. Badili mwelekeo huyo, kwa kuwa neno la Mungu liko wazi, Biblia iko wazi, nena inasema wazi, na Mungu angilisema yeye anaangalia tu roho, angiligusia, angilikazilia, aseme mimi mufanye vile vyote mnavyotaka kufanya vya mwili, mimi siangalie mwili, ama muonekane muonekano wote kisi mnavyotaka kuonekana. Mimi Mungu siangalie mwili, mimi naangalia roho. Lakini maandiko yanatushuhudia kwamba Mungu anaangalia roho na anaangalia mwili. Yaani tuwe sana makini watu wa Mungu, tusome maandiko na tuyaelewe na tujue makuu ya Mungu na gisi Mungu anataka tutembee hapa duniani, tuonekane hapa duniani na tuishi hapa duniani. Tukikuwa tu mwa hiyo mtazamo na hiyo imani ya kuwa Mungu anaangalia roho, hiyo imani haitupeleke fasi. Ile hiyo imani haijengwe katika msingi wa Yesu Kristo. Hiyo imani sijue imekuja aje. Hiyo ni maneno ya kishetani alileta toka zamani, na watu wa Mungu wakaipokea na wakaishi na waendelea kuishi, na hata makanisani watu wanaingia makanisani kwenda rudi, watu wanajua tu Mungu anaangalia roho. Ndugu yangu, usikuwa umepoteza muda wako bure kwa kuikaa makanisani miaka mingi. Usikuwa unapoteza muda wako bure kwa kujitoa kufanya kazi ya Mungu, kujiima usiku na mchana, kumshukuru huyu Mungu kwa kukesha, kwa kufunga, kwa kumuomba, kwa kujua, kwa kuepuka ubaya wa ingine, ubaya wote. Lakini imani yako inakazilia, iko inajengewa katika msingi ya kwamba Mungu anaangalia roho, Mungu angalie mwili. Hapana, Mungu anaangalia mwili na anaangalia roho, watu wa Mungu. Ndio maana sana ni huzuni na ni huruma sana kuona watu wa Mungu sasa hivi. Ukiangalia watu wa Mungu wanaomkubali Yesu kuwa Bwana na mkombozi wetu, wanaomkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao, wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wanaomkiri huyu Mungu wa kweli na wa pekee, wanadumu katika imani ya kusema Mungu anaangalia roho. Ndio wanafanya kisa wanavyotaka katika mwili wao, wanavaa mavazi yeyote yanayotaka kuvaliwa ya dunia, Kwa tamaa za dunia na gisi dunia inavyotaka iwapelekeshe, gisi inavyotaka iwatumie, ya kuwa Mungu anaangalia roho, angalie mwili. Ndio utaona ukiangalia utofauti sasa hivi kati ya watu waliomjua Mungu na watu wasiomjua Mungu, yani utakosa kujua ni nani anayemjua Mungu na ni nani asiyemjua Mungu. Wote wanafanana kwa kuwa mtazamo wao yote ni ya duniani. Sasa hawa watu wasiookoka tutawavuta kwa njia gani? Tukisema eti Mungu anaangalia roho, sasa wenyewe wanaona roho yako ama wanaangalia nje yako? Wanaona mwili wako, wanaona kuwa kwako kwa nje, ndio wanaona, ndio unawavutia. Usivutie watu wa dunia kwa muonekano wako wa kishetani. Muonekano wako wa mtu wa Mungu unaweza kuhubiria watu na kuokoa watu wengi sana. Mungu alipenda tudumu katika mapenzi yake na tuyafanye mapenzi yake ya kweli kila siku ya maisha yetu, na tukimbie ubaya wa aina yoyote, tukimbie dhambi ya aina yoyote, tukimbie tamaa ya mwili ya aina yoyote, na tukimbie tamaa ya dunia ya aina yoyote. Kwa kuwa ukipenda tamaa ya mwili na ukipenda dunia na tamaa zake, kumpenda Mungu amumo ndani mwako. Na maandiko yenyewe inashuhudia vile, inasema ukimpenda dunia na ukipenda mwili na tamaa yake na vitu vilivyomo katika dunia, kumpenda Mungu amupo ndani mwako. Yaani watu wa Mungu, hiyo kauli ya kusema Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia mwili, tuachane na ile kauli, tugeuze kauli yetu, tugeuze imani yetu, tugeuze mwelekeo yetu katika Mungu. Tumtafute huyu Mungu katika roho na mwili na kweli, katika roho yetu na mwili wetu imshuhudie Mungu. Muonekano wetu wa nje na wa ndani wote mshuhudie Mungu, tukiwa wenye roho safi, tukiwa mbali na dhambi yoyote, tukikimbia ubaya, tukikimbia uovu wa aina yoyote, tukitenda mema hapa duniani, ndio Mungu anayotaka. Na mwili wetu ikimpendeza Mungu, isipendeze wanadamu. Mwili wetu kukuja eti kwa juu ipendeze wanadamu, hapana. Tufanye yote inayomrudishia Mungu utukufu. Kama mavazi tunayoyavaa peke yetu tunaona haimrudishie Mungu utukufu, achana na hiyo mavazi. Mavazi ni nini, mtu wa Mungu? Mavazi itakupeleka wapi? Mavazi ni vitu moya bure. Ama ukiangalia uso wako ama kichwa chako ama umbile wako umekwisha kuubadili, unasema oh, kwani unajitengeneza, unatengenezea dunia, lakini utengenezee Mungu. Mungu angalie vile vitu vyote. Mungu anaangalia muonekano wako ukoje, unampendeza Mungu na unashuhudia Mungu, uko na Mungu kabisa popote ulipo, na majirani wanakushuhudia, watu wasiookoka wanakushuhudia kwamba kweli huyu mtu ni mtu aliyeokoka, aliyemkubali Yesu. Lakini kama unaona hayakushuhudie mavalio yako, muonekano yako, achana na vitu vyote. Acha vile vitu vya kidunia, ni vitu moya ya bure, visikupeleke mbali na uwepo wa Mungu, visikupeleke mbali na utukufu wa Mungu. Tafuta kila kitu chote kipate kumrudishia Mungu utukufu. Mtu wa Mungu inabidi unafanya mambo itakayomrudishia Mungu utukufu. Ndio Mungu anayotaka katika maisha yetu hapa chini ya jua, maisha ya Ukristo. Tuishi kama Kristo, kama tuige tabia ya Kristo, tusiige tabia ya dunia hii, ama tusiige tabia ya watu wa dunia hii, bali tuige tabia ya Kristo na muonekano wa Kristo, jinsi Kristo anataka tuonekane. Ndugu yangu wapendwa, wakina mama, wakina baba, dada, kaka, waliookoka, waliomkubali Yesu kuwa Bwana mkombozi wao, waliokubali Yesu kufa na Yesu katika maisha yao, wanaojitoa wakijikana moyo wao na mwili wao, wakimtumikia Mungu usiku na mchana. Mwili isitusumbue, mwili isisababishe tuwe mbali na huyu Mungu, ama mwili isisababishe tukose mbingu, ama mwili huyu usisababishe Mungu asipate hata kutuona, Mungu asipate kutusikia, kwa kuwa vitu tunavyovitia mwilini mwetu vyote havimshuhudie Mungu, ni vitu vya kishetani. Tukiangalia hii mawingi tunaotia kukichwa, tukiangalia hii machene tunaotia, mahereni tunaovaa masikioni, hii ma makeup iliyokuja, yote ni mambo inamshuhudia tu shetani. Kwa mtu wa Mungu, Mungu alikuumba unapendeza, alikuumba na sura yako nzuri, alikupatia nywele zako nzuri. Sasa kwa nini kuanza kufanya mambo mengine? Unaanza kutoboa na mamasikio, kutia mama hereni, wengine wanatoboa mama pua, wengine wanatoboa mamidomo, wengine wanatoboa mavitofu. Wanatafuta nini? Mungu hayuko na wewe. Mungu hawezi kutembea katika uchafu wa aina ile, na Mungu hawezi kuonekania kwenye maisha yako. Hata useme uikale miaka, ufanye kazi ya Mungu miaka kwenda miaka rudi, Hautauishi mkono wa Mungu na hautauona mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, na uso wa Mungu utakuwa mbali sana na wewe. Basi tusome maandiko tusikie gisi maandiko yanasema. Tutasoma katika kitabu cha Warumi sura 12 na mstari wa kwanza na aya yake ya pili. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na aya yake ya pili. Tusikie gisi Mungu anavyosema katika hali yetu ya rohoni na mwilini. Tusikie kama Mungu anaangalia roho ama Mungu anaangalia mwili. Tunarudia tena, iko katika Warumi sura 12 mstari wa kwanza na aya ya kwanza na mstari wa pili. Neno la Mungu tusome katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi. Huyu ni mtume Petro aliyokuwa ameongea kuhusu mambo ya mwilini na mambo ya rohoni, isitusababishe tukose mbingu. Sikia kisa anavyosema, basi ndugu zangu, turudi tena, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, kwa huruma yake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hiyo ni mstari wa kwanza. Unasikia kisa anavyosema katika kwenye mstari wake wa kwanza, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe ibada iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu, ndiyo ibada yenu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Unasikia si Mungu anavyosema, neno la Mungu linasema tuitoe miili yetu, tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Takatifu, dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yetu yenye maana. Manake miili yetu inashuhudia, inahubiri nao mataifa. Yaani miili yetu inahubiri. Ndio niliwaambia kwamba Mungu aangalie roho, Mungu anaangalia roho na mwili. Ile kauli ya kusema Mungu anaangalia roho tu, hiyo ni kauli ya shetani, ni kauli ya kishetani aliletaka muda mrefu na watu wa Mungu wakaikubali. Mungu anaangalia miili, anasema tuitoe miili yetu, tuitoe miili yetu kwa Bwana, tuitoe miili yetu, miili yetu tuitoe kwa Mungu, iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Miili yetu tuitoe, tuitoe kwa Mungu, tuitoe miili yetu, tuitoe miili yetu, tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, tena kama vile Mungu alivyo mtakatifu. Na anasema miili yetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, yani miili yetu imshuhudie ile utakatifu, ionekane hata kwenye mwili, hata kwenye mwili wetu, yote tunayoyafika mwili yetu imshuhudie Mungu. Mavazi gani sisi watu wa Mungu tunavaa sasa hivi? Ukiangalia watu wa Mungu wanavaa mavazi ya ukahaba, watu wa Mungu wanaonekana muonekano wa kikahaba, watu wa Mungu wanavaa vitu vyote vya kikahaba mwilini mwao. Yaani Mungu anasema tutoe miili yetu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada ya kweli, hiyo ndio ibada ya maana. Sura yake ya pili anasema wala msifuate namna ya dunia hii. Unanisikia? Anasema tena, anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuze kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anasema tena tusifuatishe namna ya dunia, kwa kuwa dunia iko na namna mingi. Dunia hii ina mambo mengi. Mtu wa Mungu, usifuatane na mambo ya dunia. Mtu unayemkubali Yesu, achana na mambo ya dunia, usifuatishe namna ya dunia, jinsi dunia inavyokwenda, vitu vya mingi. Sasa hivi dunia inaleta mambo kila siku baada ya siku. Shetani anafanya mambo mengi sana ya kuvutia watu. Yaani wewe mtu wa Mungu, ujue mitego ya shetani, Ujua hii ni kitu inaweza kumrudishia Mungu utukufu, hii haiwezi kumrudishia utukufu. Hii mavazi ya mtu wa Mungu anaweza kavaa, hii ni mavazi ya mtu wa Mungu hawezi kavaa. Tuangalie hata tukue hata na uchaguzi wa mavazi. Tusia kila vazi mtu wa Mungu atupashe kuvaa kila vazi. Kila sehemu mtu wa Mungu atupashe kuenda mahali, kwa mahali watu wa dunia wanakwenda, sisi watu wa Mungu na sisi inabidi hatubidi kuenda. Tuangalie, tuwe na mipaka katika maisha yetu, tuwe na mipaka kila kitu tunaofanya. Katika unaona kila kitu yote imrudishie Mungu utukufu, achana nacho. Peke yako roho yako inakuwa na roho yako inakuwa na kusuta, roho yako inakuwa na kwambia kibaya chote utakao kifanya. Wewe mtu wa Mungu, roho kwanza ndio inakutanguliza. Mbona hii unataka kufanya ni mabaya? Wewe si mtu unamjua Mungu, wewe ni mtu uliokoka, uliyemkubali Yesu kuwa na mkombozi wako, unaweza kufanya kitu kama hiki. Ukisikia roho inakuambia kitu kama hicho, achana na hicho kitu, kimbia mbali, kimbia, jitenge na hicho kitu na ukiache milele. Yaani chochote utakao ukifanya, unasikia roho inakwambia hapo umefanya hii kitu ubidi ukifanye, achana na hicho kitu, wewe mtu wa Mungu, ili upate kuishi maisha ya utakaso, maisha ya kutafuta uso wa Mungu kila siku ya maisha yako, maisha ya kuwa pamoja na Mungu, kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na Mungu kila siku ya maisha yetu, maisha ya kukimbia ubaya wowote, kukimbia dhambi aina yoyote, kukimbia uchafu wa aina yoyote. Sisi mili yetu sio mili ya kila mwanadamu wote anaweza kugusa mtu wa Mungu. Mili yetu sisi ni hekalu la Mungu, na Mungu alisema atakayeharibu mwili wake atamharibu. Haiko wakina mama, wakina dada, vijana wa baba, unaweza kuwa huko mwili yako iko mwili ya kila mtu wote anabidi aione mwili iko ya ovyo. Sasa mtu wa Mungu, unabidi unajua gisi ya kulinda mwili wako, unajua gisi vitu utatia kwenye mwili wako. Yaani mwili, Mungu anasamanisha mwili na roho yote mtumikie Mungu. Mwili na roho imtumikie. Hautamtumikia Mungu tu rohoni, mwilini hapana. Mwili na roho yote mtumikie Mungu, ewe watu wa Mungu. Ile neno ya kusema Mungu anaangalia roho, hiyo neno sio ya kweli, sio sawa. Mungu angalie roho. Mungu anaangalia roho na mwili. Neno lake linashuhudia katika kitabu chake cha Warumi 12 mstari wa kwanza na mstari wake wa kwanza na wa pili inashuhudia. Mstari wake wa kwanza na wa pili inashuhudia. Anasema mili yetu, tutoeni mili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Mili yetu anasema tuitoe kama dhabihu iliyo hai. Na anasema tena kwenye mstari wake wa pili, anasema tusifuatishe tamaa ya dunia hii. Tusifuatishe tamaa ya dunia hii, watu wa Mungu. Tukimbie tamaa ya dunia, tukimbie tamaa ya mwili, ili tuishi mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Twende tena kwenye kitabu kingine, tusikie tena kitabu kingine wa Korinto wa pili mstari wa 7 na wa 7 hadi 1. 7 mstari wake wa kwanza, tusome tu ile mstari wa 7 wa kwanza. Wa Korinto wa pili sura ya 7 na mstari wa kwanza inasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, kwa kuwa tuna ahadi hizo, tuna ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Watu wa Mungu popote mlipo ulimwenguni zima, ujue ya kwamba wewe ulizaliwa uko Mungu, uko Mungu kamili hapa duniani. Ulizaliwa uko Mungu kamili. Usijisahau ama usijidharau. Wewe ulizaliwa uko Mungu kamili hapa duniani. Wewe ni representative wa Mungu hapa duniani. Ulizaliwa uko Mungu kamili. Kila kitu chote unachokifanya hapa duniani ukifanye kwa uwezo wa kimungu, uifanye kimrudishie Mungu utukufu. Hapana kufanya kutokana na akili yako mwenyewe. Ufanye na kyote chochote utakachokifanya, ujue unakifanya na kwa uwezo wa Mungu, kwa kuwa ulizaliwa kwa Mungu. Uko Mungu kamili hapa duniani. Wewe ni Mungu, una uwezo wa kimungu ndani mwako. Anakwambia ni ahadi aliyo ahadi. Hiyo ni ahadi. Kwa kuwa tuna ahadi hizo, ahadi hizo ametuahidi Mungu. Ametuahidi uzima wa milele, ametuahidi mambo mazuri, ametuahidi ufalme wa mbinguni, ametuahidi mambo mengi sana. Ni ahadi tunayo hapa duniani kwa tunapoishi. Ndio maana ukiishi duniani, mtu wa Mungu, hapa duniani usijipeleke jinsi dunia unavyotaka kuipeleka. Dunia isikupelekeshi, wewe ndio kuicontrol dunia na wewe ndio kuicontrol mwili wako. Mwili wako isikucontrol ama isikupelekeshi. Wewe una uwezo wa kimungu ndani mwako. Mwambie mwili tulia, nifanye mapenzi ya Mungu. Acha mwili wangu umtukuze Mungu, imusifu Mungu, imutumikie Mungu kwa roho na kweli. Yaani kwa kila uwezo wote wa kimungu unayo mtu wa Mungu.
Achana na mambo ya dunia, tamaa ya mwili isikusumbue, ama vitu unavyoviweka mwilini mwako ondoa. Mungu bado yupo, bado yupo. Kuna tumaini kwa wote walio hai, bado uko hai. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa msamaha, atakusamehe na atakuhurumia, na utaendelea tena na Bwana, na utaishi na Bwana, na utaona mkono wa Bwana, na utaona uso wa Mungu. Bora tu ujitenge na dunia na ujitenge na tamaa ya mwili na tamaa ya dunia, na mrudie Mungu, na Mungu atakuonekania, na utadumu katika maneno ya Mungu ya kweli, na utadumu katika hofu wa Mungu, na utadumu katika kumwogopa Mungu na kushika neno lake na sheria zake kuzitii na kutembea sasa na jinsi anavyotaka tutembea hapa duniani. Na mwili wako utaona kama hautakusumbua, kwa kuwa wewe utakuwa na control. Ulishajua ya kwamba mwili yetu, Mungu alishatuambia kwamba mwili yetu tuitoe dhabihu iliyo hai, na anatuambia tena kwa kuwa tuna ahadi hizo na kujitakasa, na kujitakasa. Hiyo ni Wakorinto wa pili 7:1. Kwa kuwa tuna ahadi hizo na kujitakasa nafsi yetu, nafsi zetu na uchafu wowote wa mwilini na wa rohoni, na kujitakasa nafsi yetu, kutakasa nafsi zetu, watu wa Mungu. Tuzidi kutakasa nafsi yetu, wewe watu wa Mungu, watu wa Mungu, tusiwe kama mataifa, tuzidi kutakasa nafsi yetu na roho yetu, tutakase nafsi yetu na uchafu wa aina yoyote wa mwilini na wa rohoni. Maneno ya Mungu inasema tutakase, tutakase nafsi yetu, tutakase nafsi yetu, tutakase nafsi zetu na uchafu wowote, uchafu wowote wa mwilini na wa rohoni, huku tukitimiza utakatifu kwa kumucha Mungu. Yaani ukishajitenga, ukishajitakasa, ukishajitenga na uchafu wowote wa mwilini na wa rohoni, hapo utakuwa umetimiza utakatifu, utakuwa umetimiza utakatifu, utakuwa umetimiza utakatifu katika kumucha Mungu kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, nakushauri tena, nakushauri tena mtu wa Mungu. Mungu anaangalia roho na mwili. Anasema tukimbie, tukimbie tamaa zote za mwili na za rohoni na za dunia tuzikimbie. Tukimbie, tutafute utakatifu na tutakase nafsi zetu na uchafu wowote wa mwilini na wa rohoni, huku tukitimiza utakatifu katika kumucha Mungu. Yaani tukitimiza utakatifu katika kumucha Mungu. Neno la Mungu linatuambia tujitenge na uchafu wowote wa rohoni na mwilini. Basi watu wa Mungu, Mungu aendelee kuwajaza nguvu yake, awajaze uweza wake, Roho wake Mtakatifu awazidi kuwajaza na waongezee na wazidi kuwatafsiria neno hii, na ikae maishani mwenu, na muyaishi na muyatende yale yote watu mlikuwa mmeishi kwa kutokujua eti Mungu anaangalia roho. Naamini kwa sasa hivi ukisikia neno hii, naamini utakuwa na uhakika ya kwamba Mungu anaangalia roho na mwili. Anasema tujitenge na uchafu wowote ule wa mwili na wa rohoni, huku tukiishi utakatifu kwa kumucha Mungu wa mbinguni, kwa kumucha Mungu wetu, tukiishi utakatifu. Yaani tujitenge na uchafu wa aina yoyote wa rohoni, wa mwilini na wa rohoni, tukiishi katika utakatifu. Basi Mungu abariki neno lake na Mungu azidi kuwabariki katika jina la Yesu. Amen.